Of course kila ambapo inapofika siku ya Jumatatu stori aga zinakuwaga ni nyingi sana. Tunafahamu bwana, weekend inakuwaga na mambo fresh sana, mambo ambayo siku zote aga tunapenda kuyasikia. Alikuwaje ama ulikuwa busy, ulikuwa na mambo yako, basi Jumatatu ni siku ambayo una refresh, unaweza kuzipata zile news zote ambazo labda kuzipata. Sasa miongoni mwa watu ambao wamefanya poa sana kwenye weekend hii hapa ni pamoja na Rayvanny Chui Vivan Boy, Boy from Mbeya, pamoja na mrembo wake ama mke wake, naweza kusema mchumba wake, yani vyovyote vile ambavyo kaita wewe, Fahima ama Fahyvanny. Weekend hii hapa bana walienda kwenye, inaweza kaita hii ni graduation ya mtoto wao, ambaye Jaydan, ambaye anasoma katika shule ya Feza Boys, kindergarten hivyo. Sio tena vijana tena watoto wa star na vitu vingine kazi. Sasa wawili hao bwana walienda pamoja kwenda kwenye sherehe hiyo ya kwenda kumpongeza mtoto wao, na kwenye video clip hapo kama unaona, Rayvanny ameshare video clip hivi ambayo inaonyesha akiingia pale na ulinzi wa kutosha na nini, akamkumbatia pale mtoto wake akamhug na kaza jibu kumpa pesa kadhaa hivi, unamuona dogo anapewa alafu baadaye anampelekea mama yake. Basi ilikuwa tu ni katika kusherehekea ama kumpongeza mtoto wao labda kuhitimu, ilikuwa si ni nini, hajajibu kushare, hajaandika, hajashare chochote. Lakini pia nimekuja kupita kwenye page ya mama mtu ama bibi mama mtu, kwa maana ya Fahyvanny, yeye ameandika kwamba mimi na huyu kaka my life. Amepost hii video afa akaandika wakiwa na Rayvanny, akaandika kwamba mimi na huyu kaka, akaweka mabano fulani akaandika my life, afa akaweka alama fulani hivi ya love tupogo, toka 2015 hadi sasa 2023. Ehe, Mungu naomba tuwe hivi hivi hadi kifo kitutenganishe. Akaweka pia alama zingine za love. Majaribu yanakuja na kupita, I will always love you, nakupenda kinoma noma. Video clip hii bwana, wakiwa wawili hao wanaonekana kabisa wameshibana, mtoto mrembo anajishebedua pale kwa bwana wake na vitu vingine kwa mpenzi wake na kijana wao, kwa maana ya Jaydan pia naye akiwepo. Basi unaona kabisa hapa kila kitu kiko vizuri kwa upande wao. Yaani unaweza ukaangalia kwa namna gani feel ambayo wako nao washikaji, kwa maana ya wazazi hao wawili, kati ya Chui pamoja na Fahyvanny, unaweza ukaelewa ni kwa namna gani kila ambacho wanakifeel. Pia nimeona hapa mwigizaji kutoka katika tamthilia ya Jua Kali Official Mulk pia amekuja aka comment pale akaweka alama za love na fire. Makolokocho page hii hapa 2016 ameandika ukome kuchagua, huna mpinzani, mashangazi wote wanamtaka Mama J. Na yeye akalipay pale kwa kucheka. Alafu comment nyingine inaitwa Prince Palabu, yeye ameandika kwamba maelezo hayajitoshelezi, sema ilipofika 2021 nitapokonywa na Paula basi tungelewa. Watu wafupi kwa heka heka mjambo. Kalima Story tu amecomment. Mdomo mpana akiona hivi loo inamuuma, ndio naye anazidi sasa kufanya vituko na Mr Michunusi wake. Kwa hiyo dada Fai, unataka kutuambia kuwa hata wakati yupo na jini mkausha damu ulikuwa bado mpo wote kutoka 2015 hajakuoa? Basi bwana, ukienda kwenye page hii ya Fahyvanny utaenda kuziona hizi comment kibao ambazo watu wamejibu kuzishare na nini. And of course nafahamu bwana, mapenzi bwana kaga ya moto kabisa, burudani kama hizi zinakuwa hazikosekani kabisa. Hebu niambie na wewe hii couple ya Chui na Mrs Chui unaiona wapi jamani? Unaiona wapi? Mwenyewe amesema tangia 2015 mpaka sasa hivi. Ukacalculate hapa ni miaka mingapi? Miaka 8 kama mingapi hivi inacheza huko. Couple imekuwa ya muda kidogo hii. Na tuko awamu ya 6 sasa hivi, tuko kwa awamu ya 5. Kwa hiyo unaweza kaangalia namna gani ambavyo watu wanaenda wanatafuta muongo hivyo, watu wanasemaga hivyo kutimiza miaka 10 inakuwa ni muongo. Sasa wanaanza kutafuta muongo akiwa katika mahusiano lakini bado hajaoana. So nimejaribu kucheck baadhi ya comment, watu wanasema bwana na vipi waoane sasa ama vipi? Niambie katika sehemu ya comment pia unazungumzaje hii kitu. Jina langu kutoka Viga 26 Victor Madaha, that is my ID name. Hapa ni Bongo Plus TV. I'm out.